Jumanne tarehe 27 Septemba, Rais William Ruto aliweza kuannounce orodha ya baraza la mawaziri ambalo ameweza kuliteua, na hata hivyo katika baraza hilo la mawaziri aliweza kumteua waziri wa elimu ambaye ataweza kumreplace GEORGE MAGOHA, na waziri huyu ambaye aliweza kuteuliwa ni mzee anayefahamika kwa jina EZEKIEL MACHOGU, ambaye pia ameweza kuteuliwa na William Ruto kuwa ama kuchukua nafasi ile yake GEORGE MAGOHA kama waziri wa elimu. Na Machogu ni mtu ambaye ni mwanasiasa mkubwa sana wa mjini Kisii, na hata hivyo huyu alikuwa member of parliament katika kaunti ile na ataweza kuchukua nafasi ile yake GEORGE MAGOHA. Na hata hivyo member of parliament huyu wa awali wa eneo la Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii, EZEKIEL MACHOGU ameweza kuwa katika chama chake Ruto cha UDA kwa muda mrefu sana tangu mwezi wa Januari mwaka wa 2022 alipoweza kutofautiana na wanachama wake Azimio na kuweza kujitoa katika chama chake kile Raila Odinga na kuweza kujiunga na chama chake William Ruto UDA. Na hata hivyo Machogu aliweza kuwania kiti kile cha ugavana kaunti ya Kisii, lakini kwa bahati mbaya aliweza kushindwa na ODM Governor Simba Arati. Na mzee huyu mwenye umri wa miaka 66 Machogu aliweza kuzaliwa Januari tarehe 1 mwaka wa 1956 kule eneo la Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii. Na Machogu aliweza kujiunga na siasa mwaka wa 1976 na hata hivyo ameweza kuoa. Na mzee huyu ama mwanasiasa huyu Machogu aliweza kusomea masomo ya msingi kule kule kaunti ya Kisii na baadaye akaweza kujiunga na shule ya upili ya Nduru Boys, na hata hivyo baadaye kuweza kujiunga na University ya UON kwa masomo zaidi. Na hata hivyo aliweza kugraduate na kupata degree kutoka katika University of Nairobi mwaka wa 1979 na akaweza kuanza karia ama kazi yake ile ya wanasiasa. Mwanzo aliweza kuwa district officer under the office of the president, na mwaka wa 1989 akaweza kuwa DC mpaka mwaka wa 2008, na baada ya hapo akaweza kusonga mbele na kuwa Senior Deputy Secretary for the Public Service Commission kati ya mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2016 ambapo aliweza kujiunga na siasa. Aliweza kujiunga na siasa mwaka wa 2016 katika chama cha ODM, chama chake Raila Odinga, na hata hivyo akaweza kuwania kiti cha MP kule eneo la Nyaribari Masaba Msaba, na akaweza kupata kiti hicho mnamo mwaka wa 2017 baada ya kumshinda former MP wa eneo hilo Elijah Moindi. Na hata hivyo Machogu ameweza kuchaguliwa katika sekta ya elimu kama waziri wa elimu ambapo atamreplace waziri aliyeondoka GEORGE MAGOHA. Hata hivyo, una lipi la kusema kuhusiana na historia yake Machogu ama waziri huyu wa elimu aliyeweza kuteuliwa siku ya leo na William Ruto? Ningependa kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.